Inaendelea, kitabu kiendelee. Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Awali ya yote napenda nimshukuru Mungu kwa kutupa nafasi hii na kutuwezesha kukutana hapa siku ya leo kuweza kushiriki katika kongamano hili muhimu. Ukweli ni kwamba tulianza kujiuliza kwa sababu ya msiba ulioupata taifa letu, tutaendelea na kongamano au hatutaendelea na kongamano hili? Lakini kama alivyosema mwenyekiti wangu wa kamati ya Bunge, duniani kuna mapito, lakini hayo pia hayawezi kutuzuia kuendelea kufanya masuala mengine. Kwa hiyo tuliona ni bora tuendelee kumwenzi mzee wetu kwa kufanya kongamano hili ambalo tunaamini sote tutalifanya kwa ufanisi mkubwa. Pili, napenda pia kuchukua fursa hii kutoa pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba mkubwa wa kitaifa wa kuondokewa na hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa awamu ya pili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vifo tunavyo katika maisha, lakini pia vifo huwa ni mafunzo kwetu pia. Tunafurahi sana, tunaendelea kusoma kitabu cha Mheshimiwa hayati Mzee Ali Hassan Mwinyi kama yeye mwenyewe alivyokwishawahi kusema. Tunaendelea kusoma hadithi ya maisha yake. Sasa kufuatia msiba huu wa kitaifa, Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda ambaye ni waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ambaye alikuwa ndiye awe mgeni rasmi wa ufunguzi wa kongamano hili la leo, ameshindwa kuhudhuria kwa sababu ya kuratibu masuala mbalimbali, na hivyo ameniomba nije nimwakilishe. Hivyo nawapa salamu zake nyingi za upendo na anawatakia kongamano jema. Aidha pia amenituma salamu zake za pole kwa Watanzania wote kwa msiba huu mkubwa ambao umekuta taifa letu. Kwa niaba ya Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa kumpa heshima na kuja kufungua kongamano hili muhimu. Asanteni sana. Nichukue pia nafasi hii kupongeza uongozi wa Taasisi ya Elimu ya Watu Wazima kwa kuandaa na kufanikisha kongamano hili ambalo limejumuisha wadau mbalimbali wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, wakiwemo wanataaluma na wataalamu wa elimu ya watu wazima. Mwenyekiti wa baraza alisema yalikuwa ni maelekezo. Ni kweli yalikuwa ni maelekezo, kwa sababu sasa baada ya kuwa na sera mpya ya elimu na elimu bila ukomo kuwa sehemu ya mfumo wa elimu, ilipaswa pia kufanyiwa tafukuri ya kina. Kwa hiyo tuliona ni vyema kwamba tuwe na kongamano hili kuweza kufanya tafukuri ya kina ili tupate mwelekeo mpya wa elimu ya watu wazima. Kwa hiyo ninawashukuru sana taasisi kwa kutimiza maelekezo hayo. Ninawashukuru tena pia kwa namna ya pekee wazungumzaji wote ambao watakuwa wazungumzaji mahususi kwa siku ya leo. Tunafahamu na majukumu mbalimbali, lakini kwa sababu nyinyi ni wakereketwa wa elimu ya watu wazima, mmetenga muda wenu na kuweza kuja kuwa wazungumzaji mahususi katika kongamano hili la leo. Ninakumbuka wakati tumefanya mkutano wa kitaifa wa kujadili masuala ya sera na mitaala, Profesa Kabudi alionyesha utayari wa kuja kuchangia na Watanzania juu ya uzoefu wake wa masuala ya elimu ya watu wazima. Na kweli leo Profesa umekubali kushiriki, tunaendelea kushukuru sana. Na wale wenzetu wa TENMET tunawashukuru kwa namna ya pekee. Ndugu washiriki wa kongamano hili, Serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka dhamira ya dhati ya kuendeleza elimu nchini, na hiyo imedhihirika kwa kuwezesha kukamilishwa kwa zoezi la maboresho ya sera Ya elimu na mafunzo ambalo sasa tuna toleo la 2023 pamoja na maboresho ya mitaala. Sisi kama wizara tunaona fahari kubwa kwa kazi iliyofanyika na tuna imani kuwa utekelezaji wa mabadiliko haya uliofanyika yataleta mapinduzi makubwa ya kielimu nchini na hivyo kupelekea mageuzi ya kiuchumi lakini pia kijamii. Kutoa mifano michache tu kwa namna ambavyo serikali yetu imeendelea kuwekeza hasa hasa katika eneo hili la elimu ya watu wazima, kama ambavyo mkurugenzi wa TAMISEMI aliongea, tunakumbuka Mheshimiwa Rais aliidhinisha kwamba wale wanafunzi ambao hawakuweza kuendelea na masomo yao kwa sababu mbalimbali waweze kurejea katika mfumo wa elimu, aidha waingie katika mfumo rasmi au wapate elimu yao nje ya mfumo rasmi. Hiyo kwa kweli ilikuwa ni hatua kubwa sana katika serikali yetu na tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uamuzi huo. Kwa hiyo re-entry program imekuwa ni mwokozi kwa wanafunzi wengi ambao walitoka katika mfumo wa shule, na tumeona tayari tuna ushuhuda mbalimbali wa wanafunzi hao kwa namna gani sasa maisha yao yamejengeka, yameboreshwa kupitia programu hiyo ya re-entry. Lakini pia kuna programu mbalimbali kama vile IPOSA, MUKEJA na hata ile ya MEMKWA. Mabadiliko ya mitaala hayapaswi kuishia kwenye mfumo rasmi pekee. Kama nilivyosema, mfumo wetu wa elimu unatambua elimu nje ya mfumo rasmi kuwa ni sehemu ya mfumo wa elimu. Mabadiliko haya yanatakiwa katika sekta pia ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo 2023 pamoja na malengo mengine imelenga kukuza fursa za elimu isiyo na ukomo kwa watu wote na pia kuwa na Watanzania wenye utamaduni wa kupenda kujisomea na kujiendeleza katika muktadha wa elimu bila ukomo. Sera hiyo pia inatoa msimamo kwamba elimu nje ya mfumo rasmi itatambuliwa na watakaopitia mfumo huo watakuwa na fursa ya kujiunga na mfumo rasmi wa elimu kulingana na vigezo vitakavyowekwa. Aidha, sera inaweka uhakikisho kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali itaendelea kuimarisha na kusimamia afua mbalimbali zinazolenga kutoa fursa za elimu kwa wale walioikosa. Ndugu washiriki wa kongamano hili, katika sera ya elimu na mafunzo ya 2014 toleo la 2023, dhana inayotawala ni ile ya elimu bila ukomo. Kwa hiyo, elimu ya watu wazima inapewa nafasi kubwa zaidi, yaani inaandaa jamii kupata stadi za msingi za kujua kusoma na kuandika na kuhesabu na stadi za maisha, na inatoa fursa ya kuwa na jamii inayojali na kuthamani elimu kwa kuhakikisha watoto wanaoandikishwa wanawezeshwa kufanya vizuri katika masomo yao, na wale ambao hawawezi kufanya hivyo katika mfumo rasmi basi wanapata elimu hiyo kwa njia mbadala. Elimu ya watu wazima pia inatoa fursa kwa walioikosa ili kupata elimu kupitia elimu nje ya mfumo rasmi. Vile vile, elimu ya watu wazima inawezesha kujengwa kwa stadi za kupenda kuendelea kujifunza katika maisha ya kila siku na kufanya ujifunzaji kuwa endelevu maishani. Nilivyowaona vijana wetu wale wa Makirikiri kutoka Kigamboni, niliona kuna kipaji cha amali, na tunafahamu kama ambavyo mmoja wetu amesema, elimu ni endelevu kila siku. Nafikiri ni Daniel, hakuna siku tumeacha kujifunza. Mimi nilitamani niwe mwanafunzi wa elimu ya watu wazima wa amali ile ya Makirikiri. Kuna wengine Watatamani kuwa na amali ya kujifunza michezo, say football, netball. Kwa hiyo kila wakati watu tutakuwa na fursa ya kuweza kujiendeleza. Ndiyo concept nzima. Yaani kwamba mtu hautaweza kuishi bila kujifunza kitu chochote kila wakati. Ila sasa tunataka mpango huo wa watu kuendelea kujifunza uwe structured vizuri, uwe na miongozo yake vizuri, ili kama nchi tuweze kuuratibu vizuri. Na ndiyo hasa maana ya kuwa na kongamano hili, tuweze kupata mawazo yenu. Niwakumbushe kuwa tumekusanyika hapa kwa lengo la kufanya mjadala mpana wa kitaifa ili hatimaye kupata mawazo ya namna bora ya kutekeleza shughuli za elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, sambamba na mabadiliko ya sera ya elimu na hata mitaala yetu. Elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi inayokumbukwa ni ile ya enzi ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo baadhi yetu walikuwa wanaiona inashughulikia tu kufuta ujinga. Lakini kwa kweli sasa filosofi ya elimu ya watu wazima imebadilika na tunahitaji kuitafakari upya. Hata hivyo, kwa sasa tunahitaji elimu ya watu wazima ambayo italenga mabadiliko ya kisayansi na teknolojia na mtizamo wa sasa kama ambavyo imesisitizwa katika sera mpya ya elimu. Ndugu washiriki wa kongamano hili, nimeelekezwa kuwa mijadala ya aina hii imekuwa ikifanyika kupitia maadhimisho mbalimbali ya shughuli za elimu ya watu wazima, ikiwemo kilele cha Juma la Elimu ya Watu Wazima ambayo huadhimishwa kila mwaka kwa lengo la kupata tafakari juu ya mwelekeo wa elimu ya watu wazima katika nchi hii, na ikiwa pia na lengo ya kuangalia kiwango ambacho Watanzania wamefika katika kujua kusoma, kuandika na kuhesabu, na jinsi namna uwezo huo unavyowasaidia kuboresha maisha yao. Ni rai yangu kuwa tutaendelea na mtaendelea kuendesha makongamano kama haya, kwani yanasaidia kuleta wataalamu pamoja ili kuimarisha zaidi sekta ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, sambamba na mabadiliko ya sera, lakini pia mabadiliko yanayotokea ulimwenguni. Ndugu wanakongamano, kwa kuzingatia kauli mbiu ya kongamano hili ambayo inasema mabadiliko ya sera ya elimu nchini, fursa na changamoto katika utoaji wa elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi, nimefurahi kuwa mjadala wetu sasa utachokozwa na wawasilisha mada ambao wamebobea katika maeneo hayo kitaaluma na kitaalamu. Nimefurahi pia kwani mada hizi zimeandaliwa kuvutia mjadala katika maeneo ya kisheria, muundo, kitaasisi, lakini pia kupata uzoefu kutoka nchi nyingine, lakini pia kuonyesha namna gani sekta binafsi na asasi za kiraia zinaweza kushiriki katika elimu bila ukomo. Maeneo haya ni muhimu sana ili kuwa na elimu ya watu wazima yenye mchango mkubwa zaidi kwa maendeleo ya taifa. Ni matarajio yangu kuwa mtajadili na kushauri namna bora ya uendeshaji wa elimu ya watu wazima nchini katika mazingira ya elimu bila ukomo yanayotokana na maboresho ya sera ya elimu na mafunzo, lakini pia mabadiliko yanayotokea katika ulimwengu katika subsekta ya elimu ya watu wazima. Pamoja na kujadili fursa, kongamano hili litusaidia kujadili changamoto mbalimbali katika utoaji wa elimu ya watu wazima nchini, ikiwemo pia taratibu mbalimbali za utambuzi wa utoaji wa tuzo katika fani ya elimu ya watu wazima na pia kuitambua kada ya elimu ya watu wazima katika mfumo wa ajira rasmi. Ndugu washiriki wa kongamano hili, kabla sijahitimisha hotuba yangu, nitumie hadhara hii kutambua mchango mkubwa wa wadau wa maendeleo ambao wameendelea kushirikiana na serikali katika kutekeleza programu mbalimbali za elimu hapa nchini, Na hasa hasa katika elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Na kwa uchache naomba niwataje wafuatao: Benki ya Dunia, UNICEF, KOICA, Commonwealth of Learning, UNESCO, DVV International, Plan International, Care International, BRAC Maendeleo na Camfed. Tunawashukuru sana kwa kuendelea kushirikiana na serikali kutekeleza afua mbalimbali katika subsekta ya elimu ya watu wazima. Ndugu wanakongamano, mwisho naomba kuchukua fursa hii tena kuwashukuru wale wote waliohusika kwa namna mbalimbali kufanikisha kongamano hili. Niwaombe washiriki wote mlio hapa leo muweze kujadiliana kwa kutumia utaalamu wenu mlionao, na bila shaka mtatoa mawazo chanya yatakayowezesha uboreshaji wa utoaji wa mafunzo katika subsekta ya elimu ya watu wazima na elimu nje ya mfumo rasmi. Pia nitoe wito kwa wadau mbalimbali wa maendeleo kuendelea kushirikiana na serikali pamoja na taasisi zake ili kuleta maendeleo endelevu katika sekta ya elimu kwa ujumla. Baada ya kusema haya, kwa niaba ya Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, sasa naomba kutamka rasmi kuwa kongamano hili la elimu bila ukomo wa mwaka 2024 limefunguliwa rasmi.
Wizara ya Elimu, elimu bora kwa maendeleo ya taifa.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.